Za kitaifa. Wakati serikali imepiga marufuku uzalishaji wa mifuko ya plastiki ikiwa ni hatari kwa mazingira, kiwanda kimoja kinachomilikiwa na raia wa China kilichopo katika eneo la Tegeta wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kimekutwa kikizalisha mifuko hiyo kinyume cha sheria iliyopigwa marufuku na serikali ya matumizi ya mifuko hiyo ya plastiki ya mwaka 2019. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe pamoja na maafisa kutoka Baraza la Uhifadhi wa Mazingira NEMC walifika katika kiwanda hicho pamoja na ghala la kuhifadhia marobota hayo ya mifuko na kubaini uwepo wa zaidi ya tani 80 za mifuko hiyo iliyokuwa tayari kuingizwa sokoni.
Mzigo ambao uko hapa ambao ni huu hapa ni mzigo mkubwa zaidi ya tani 21 za upande wa pili. Sasa siwezi kusema ni tani ngapi kwa sababu bado haujahesabiwa na tunaacha NEMC waendelee na uchunguzi ili ukamilike na sheria ichukue mkondo wake. Wito kwa wanakinondoni, tumie mifuko ambayo ni mifuko rafiki ya mazingira. Maana huu ndio uchafu ambao ukienda hata baharini tunakuta umekaa pembeni ya bahari na unaharibu sana sana mazingira kwa sababu hauozi na wenyewe wanasema sio recyclable, ambayo inakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wito wangu kwa NEMC, sisi kama serikali ya wilaya tunaelekeza NEMC waendelee na kazi hii vizuri, na tumewakabidhi sisi kwamba waendelee kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa kitaifa, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Na sisi tupo kazini usiku na mchana. Jana tumekaa hapa mpaka usiku, walikuwa wanataka kufungua eneo hili na leo tumefika hapa mapema ili waweze kufungua, na tunawashukuru kwamba wameweza kutoa ushirikiano ingawa mmiliki amekimbia.
Maafisa kutoka Baraza la Uhifadhi wa Mazingira NEMC wamesema walipata taarifa za siri za uwepo wa uzalishaji wa mifuko hiyo iliyopigwa marufuku na serikali na jinsi mmiliki wa kiwanda hicho alivyokiuka sheria inayozuia uzalishaji wa mifuko hiyo.
Baada ya kupata taarifa tumefika kwenye kiwanda hiki, tumekuja kukagua na kweli tumejiridhisha kwamba mifuko ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa kanuni za kupiga marufuku usambazaji na uzalishaji wa mifuko za mwaka 2019, ni kweli mifuko hiyo baada ya kukaguliwa na wataalamu imeonekana haina vile viwango ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa sheria.
Tumefika hapa toka jana, tumegundua kwamba ni kiwanda ambacho kinazalisha mifuko ambayo iko chini ya kiwango, na ile mifuko ambayo tunasema ilikuwa ni vifungashio ambayo inageuzwa kuwa vibebeo ndio inapatikana hapa. Mifuko hii ukifungua kwa ndani unaikuta haina nembo, haina jina la mtengenezaji, hivyo na ipo chini ya kiwango. Kwa hiyo kimsingi wako kinyume na sheria.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani mwandishi wetu Hamisi Suleiman.